A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Katika kipindi chetu kilichopita tuliangazia na kuelezea vitu ambavyo kwa mtu ambaye ana josho la janaba anapotaka kuoga janaba ni lazima ahakikishe vile vitu vimetekelezeka ili josho lake lile analolioga liwe ni sahihi. Darasa letu la leo tutaangalia ni jinsi gani mtu anaoga janaba. Hili ni darasa muhimu sana kwa sababu yote yalikuwa ni utangulizi wa darasa hili. Kaifia, namna ya kuoga josho la janaba. Unapotaka kuoga josho la janaba, baada ya kuzingatia yote yale ambayo tumeyaeleza mwanzo, jambo la kwanza kabisa katika, kama tulivyosema kwamba josho la janaba limegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni josho ambalo linafahamikwa kama ni ghuslu tartibu, josho la mpangilio, na ndo tutakaloanza nalo. Katika josho la mpangilio, ghuslu tartib, kitu cha kwanza mtu anatakikanwa aoshe kichwa chake chote pamoja na shingo. Umeona, mtu aoshe kichwa chake chote na vile vile jitahidi uoshe pamoja na nini? Pamoja na shingo. Hiyo ni swala la kwanza. Swala la pili, mtu ataosha nusu ya upande wa kuume. Upande wake huu wa kuume atachukua maji na kumwagia nusu ya upande huu wa kuume, akihakikisha kwamba na sehemu za shingo na wapi pia anafanyaje? Anakuosha. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, atakuja ataosha nusu ya upande wake wa kushoto, hii iliyokuwa imebaki. Anahakikisha kwamba upande wake wote wa kushoto amekuja amefanyaje, nao pia ameuosha kwa ukamilifu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kichwa chake anakiosha pamoja na shingo yake. Jambo la pili, ghaslu tamami nisfil aiman, ni kuosha nusu yote ya upande wa nini, wa kuume, na vile vile baadhi ya sehemu ya kushoto pia hataingiza, ili kuhakikisha kwamba ule upande wa kuume kwa uhalisia ameuosha. Kitu cha tatu ni ghaslu tamami nisfi la aisar, ni kuosha nusu yote ya upande wa kushoto pamoja na kuhakikisha upande wa kuume pia na uingiza kidogo, muqaddimatan lililm, ili ahakikishe kwamba ule upande wa kuume nao amefanyaje, ameuosha. Katika moja ya hukumu zake ni kuhakikisha kwamba ule tupu yake pia anaiosha. Anapoosha upande wa kuume, nayo tupu yake pia anaiosha upande wa kuume, na anaoosha upande wa kushoto, tupu yake pia nayo anafanyaje, anakuwa anaiosha. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi mtu anavyotakikana kuoga janaba katika josho la janaba ambalo linajulikanwa kama ni ghuslu tartib, josho lile la mpangilio. Ama je, katika ghuslul irtimasi, josho ambalo si la mpangilio, la kuzama lile, mtu anazama kwenye maji, ni jinsi gani au ni vipi mtu anaweza akaoga janaba katika ghuslul irtimasi? Hili tutakuja tutalielezea katika kipindi kinachofuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.